Uzinduzi wa City Harvest, mpango huu ukitanguliwa na ibada maalum toka kwa wageni mbalimbali waliofika hapa. Mgeni rasmi katika uzinduzi wa mpango huo akimwakilisha askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Nimrod Liso, anaeleza juu ya changamoto za kimaadili zinavyowakabili vijana kwa sasa.
Tunaleta watu kutoka nje, tunawaingiza ndani, wanakuwa salama.
We bring people from outside, we bring them inside, they become safe.
Alafu wale ambao hawaingii
And those who are not coming in, they were being destroyed.
walikuwa wanaharibiwa, maisha yao yalikuwa yanateketezwa.
Their life have been destroyed.
Na leo hii ninasimama mahali hapa nikitangaza ya kwamba mahali hapa ni center pa kuponya maisha ya watu.
And today I stand in this place, and as I announce that this place is a center for healing lives of people.
Maisha yalikuwa yanaharibiwa, hayataharibiwa tena.
Their lives have been destroyed, and they will not be destroyed anymore.
Maisha yaliyokuwa yanakanyagwa hayatakanyagwa tena.
The lives have been trodden upon, shall not be trodden upon.
Shetani amekuwa akiharibu hatima za watu.
The devil has been destroying people's destinies.
Alafu watu wakiwa nje,
And people outside,
shetani ana kawaida ya kukamata akili zao.
the devil has the tendency of holding up their understanding.
Kwa hiyo wananyongwa,
They are being strangled, but they don't understand they have been strangled.
lakini hawajui kama wananyongwa. Wanaharibiwa.
They have been destroyed.
Waratibu wa mpango huu wanaeleza tija kwa vijana, huku mchungaji Samuel Kayamba Harvest ambaye pia ni msimamizi wa mpango huu katika jiji la Mwanza anaona fahari kwani utasaidia vijana wengi.
The sickle is sharpened and the harvest is quickened.
Mundu umekwisha nunuliwa na mavuno yako tayari.
The sickle is sharpened and the harvest is quickened.
Mundu umekwisha kunolewa na mavuno yako tayari.
Na Mungu ameweka mzigo ndani yetu kwa ajili ya kuwafikia vijana, kwa sababu tunaamini katika vijana kuna nguvu kubwa sana ya mlipuko, uwe kwa mabaya au kwa mazuri. Ninyi ni mashahidi, ukiangalia katika takwimu nyingi za matukio magumu magumu, asilimia kubwa wanayofanya ni vijana, miaka kuanzia 18, 20, 30, 40 ndio wanaofanya mambo makubwa. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunaamini ukiwekeza kwa vijana, ukafanya transformation kwa vijana kiroho, automatically kimwili pia watabadilika, mentally watabadilika, maamuzi yao yatakuwa ni maamuzi sahihi, kwa sababu ni watu waliobadilishwa. Kwa sababu mtu unajua alianza na Mungu na Mungu alimuumba kwa kusudi, lakini adui alileta uharibifu. Kwa hiyo akawatenga watu na Mungu, akawatenga na mema. Haya mabaya yote tunayoyaona ni kwa sababu ya adui shetani aliyeharibu maisha ya watu. Kwa sisi tunaamini kanisa likiwekeza kwa vijana, vijana wana nguvu kubwa sana ya kufanya mabadiliko.
Baadhi ya vijana toka katika vyuo vya elimu ya juu vilivyo katika jiji la Mwanza wameshiriki katika uzinduzi huo, wanaeleza matarajio yao katika mpango huu.
Waliobobea. Sasa kwa ajili ya kusaidia vijana, naamini inaenda kutujenga. Kwa sababu gani? Kwanza naamini kwamba sio kwamba wataishia hapa, wataendeleza kampeni kule hata nje ya kanisa kwa ajili ya kuwajenga vijana kwenye maadili, yani kwa ajili ya pale ambapo watakosea wanaenda kuwaunganisha.
Kama tunavyojua, vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu kwa ujumla. Vivyo hivyo, vijana wanasaidia ni katika kuokoa ama kuongoa roho tofauti tofauti zilizoko nje. Maana tukiangalia pia asilimia kubwa ya watu walioko duniani ama wanaoelekea kupotea sana ni vijana. Kwa upande wangu mimi, kutokana na ufunguzi wa hii hapa campus au niseme ile hapa kanisa, linawezekana likawa na msaada mkubwa kwetu sisi vijana.